Ifike wakati kama taifa tukubaliane kwamba Nandy ama the African Princess ndio mwanamuziki wa kike hapa Tanzania ambaye anakula bata ile kinoma noma. Na this time bwana yuko zake katika ziara zake za kibiashara huko, lakini pia amepata fursa kwenda kula bata katika maeneo tofauti tofauti. Na leo tutafanya recap ya jinsi ambavyo dadako hapa anakula bata, yani ni mpenzi sana wa kutembea hasa katika nchi za watu. Binafsi mimi napenda sana lifestyle ya Nandy kwa sababu kwanza pesa inaruhusu kufanya vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu hata hivyo ni mchapa kazi sana. Kwa hiyo hata kama atatembea sana na kula bata sana anastahili, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya wanamuziki wanaochapa kazi na hategemei mapato sehemu moja tu. Nandy ni mwanamuziki lakini pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kuingiza hela sehemu mbalimbali. Kwa mfano hapo alikuwa zake katika mambo yake huko ya vipodozi China huko, na anahakikisha brand yake ya Shushi inafanya vizuri sana kwenye masuala ya lipstick na vitu vingine kama hivyo, lakini pia anahakikisha magauni yake ya harusi yanauzika vizuri kabisa, na vile vile anahakikisha msanii wake wa kike Yammy anamsimamia vizuri. Lakini sasa Yammy bwana na yeye pia ametoa la rohoni baada ya kukaa benchi muda mrefu kidogo, wakati Nandy akiwa zake busy huko kula bata, huko vacation kama mnavyoona hapo, mambo ni mengi kweli kweli bwana. Lakini Yammy kama mnavyoona ngoma hakuna, hatrendi, yani unajua hakuna zile amshamsha. So kuna moja kati ya posti ambazo Nandy aliposti and then Yammy akamwambia burudi bwana. Yammy alitupostia picha zake hizi hapa, kama mnavyomjua dada yenu Yammy, tena anapenda kuacha kiuno nje bwana, tuone ka flat tummy. Lakini hizi picha pia zilikuwa ziko poa sana, yani kwa kifupi ni kwamba zina mwanga mzuri na nini, anaonekana vizuri na picha zinavutia na zikawavutia pia watu wengi. Unaona comments ziko 300 tangu siku ya jana, picha na masaa 24 na comments zimefika 300. Sasa katika comment hapa Nandy akawa ame comment kwenye picha ya Yammy akaandika tumejaa sasa, halafu akamtagi Yammy TZ. Sijui alikuwa anamaanisha kwamba Yammy amenenepa ama tumejaa ni aje, I don't know. Lakini Yammy alichokijibu ni kwamba tu rudi basi tajiri, umeona eh? Na kuna mafans wengine nao pia waka reply pale chini kwa kusema kwamba hebu mwambie aache kukaa utupu, yani wanamwambia Nandy amwambie Yammy aache kukaa utupu, na wengine wakawa wanajaribu kusisitiza pia kwamba Nandy pay attention kwa msanii wake huyu hapa ambaye ameamua kumsaini kwenye lebo yake, lebo ambayo inatoa kipaumbele sana kwa watoto wa kike. Na nadhani Nandy ana lengo zuri sana. Lengo kubwa ni kuwaepusha watoto wa kike katika unyanyasaji wa kingono ama wa kijinsia, kutokana na kwamba maproducer wengi wamekuwa wakifanya vitu vya hovyo hovyo kwa wasanii wa kike. Sasa Nandy akiwa kama mtoto wa kike ambaye tayari ameshapitia huko na anajua challenges zilizopo, akaamua kufungua hiyo lebo. Lakini sasa Yammy amekuwa hasikiki kwa wakati huu na bosi ndo kama hivyo yuko busy. Lakini sasa achana na Yammy, turudi katika bata la bosi wetu hapa Binandera. Ni hatari na nusu. This time ameenda zake na mume wake Billnass kama mnavyoweza kuona, na huko ni mwendo wa bata kwenda mbele. Wakati huo mtoto wetu yuko zake nyumbani, maisha huku yanaendelea, na si kwamba amesafiri tu, yani ili mradi. Uzuri ni kwamba safari za Nandy waga zinakuwaga na faida, yani kwa mfano hapo amekwenda zake China, lakini huko China amekwenda kwa ajili ya kwa ajili ya hizo bidhaa zake za Shushi. Na hii posti ambayo ameposti hapa kwamba amepata hii product mpya, ameandika kwamba ninayo furaha kwa wateja wangu wa Shushi kuwapa taarifa product yetu mpya imekamilika na tutaitangaza soon. Kwa mnaona Nandy jinsi ambavyo ana akili. Naweza nikasema katika mastaa wa bongo wa kike wenye kujua kutumia akili, basi Nandy ni mmoja wapo. Achana na hao wengine ambao wao wanataka tu kupandishwa ndege waende China wakapige picha alafu warudi. Hawana chochote wanachokifanya mjini. Mtu anataka kwenda Dubai apige picha halafu arudi. Hana chochote anachokifanya mjini kusema kwamba baba kinamuingizia hela ama vipi, lakini anataka atokee sponsor ama wanaita madanga wenyewe siku hizi atokee danga, alipie trip, aifund ile trip, ampeleke maybe labda huko nchi za Uarabuni akalebata, nchi za Ulaya akalebata, halafu arudi for nothing. Sasa mimi nadhani hapa mastaa wana cha kujifunza kutoka kwa Nandy, kwa sababu mwenzao ana make sure kwamba safari zake japo anatumia pesa, lakini anahakikisha hizo safari pia zinahusisha kuingia kwa pesa. Of course bata analokula ni kubwa sana, yani kama mnavyoona, yani ili sijui ni tenti gani ili jamani, tenti linajifunga, unalifunga na kufungua juu hapo.
Bwana kalikodi na amekaa huko. Sasa dola ngapi per day hilo tent? Of course hajatuandikia, au sio bana? Anatuambia tu kwamba day one birthday moment. Oh, so hii ilikuwa ni birthday ya Mr. Nenga, eh? Okay. So kupitia hii post hapa bwana Nandy aliweza kumuishi mume wake happy birthday, and of course hiyo ziara kubwa yote hiyo ilikuwa ni kusherehekea birthday ya Mr. Billnass, lakini pia imekusanya masuala ya kibiashara, vacation humo humo, kila kitu kimeunganika katika package moja. Mimi nimependa, nimependa mpaka nimependa tena. Sasa sijui hapa aliyefund hii trip ni mama mtu ama baba mtu, I don't know, kwa sababu wote ni madoni bwana. Kama mnavyojua Nenga yuko na Nengatronics, lakini Nandy ako na Nandy Bridal, ako na Shushi Products, yuko na Nandy Princess, the African Princess Label, lakini pia yeye kama yeye Nandy ni mwanamuziki ambaye anaingiza hela nyingi sana. Sasa nadhani unaweza ukaelewa pia hapa nani mwenye hela nyingi zaidi kati ya Nandy na Billnass, au sio eh? Lakini katika hii trip hatujajua bado nani ameifund, lakini baba na mama wote wakichanganya hela sisi zinakuwa za account moja eh? Yeah, so hapa bwana haijalishi nani kalipia, kikubwa kuna bata linaliwa. Tena sio bata la kitoto, ni bata ambalo pengine hata wenye nchi, yani wa China, kuna baadhi ya Wachina hawajawahi kula bata ambalo Nandy na Billnass wanalila katika hiyo nchi ya China. Na hapa sasa ndio muelewe kwamba kuna watu huwa wana pesa nyingi sana. Yaani kama una hela na unateseka ni wewe ndugu yangu. Lakini wenzio wako hapa hapa Bongo na wanaingiza mpunga mrefu sana ambao unawasaidia kuweza kufanya vitu vingi, ikiwa ni pamoja na vacations za gharama kama hizo, lakini pia safari hizo za kibiashara, kwa sababu Nandy si mara yake ya kwanza kwenda vacation. Amesha tupostia mapicha picha mengi sana akiwa vacation. Kwa mfano hapo ukiscroll down, huwezi kuscroll sana kabla hujakutana na picha zake akiwa katika vacation nyingine za nje ya nchi. Ase, jamani, Nandy ni mdogo tu, hata miaka 34 hajafika, lakini tayari alishafanya vitu vikubwa sana. Na kikubwa ambacho mimi waga nampongeza sana Nandy, ama namwombea pia Mungu aweze kumlinda na kumfikisha mbali zaidi, ni kwamba amepiga hatua nyingi. Yaani ni kama mtu fulani hivi ambaye ana manifestigi vitu vyake kwamba ikifika umri huu basi niwe nimeolewa, niwe na mtoto, kitu ambacho kuna baadhi ya watu wanatamani wangekuwa wamefanikiwa kama Nandy. Kwa mfano mziki alijitafuta akajipata akatoboa, au sio? Na baada ya hapo akajitafuta kwenye swala la kupata mwenza, bwana, japo ilienda ikarudi hivi na vile, lakini akatoboa pia kuweza kupata ndoa, na mwisho wa siku pia akatoboa kupata mtoto, akatoboa biashara. Alo, kuna watu wako blessed hapa duniani. Unaweza kusema hawa watu jamani, Mungu mbona amewapendelea sana, Mungu wao tunamtaka kwa kweli. Kwa hiyo Nandy ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa, na hii ni amebarikiwa, sijui wenzetu hawa wana minyororo ya ukoo hawa, kwa sababu kuna baadhi ya watu hata ufanye nini, yani piga ua garagaza hutoboi. Yaani wao utafanya kila kitu ambacho wenzio wanafanya na wanatoboa, lakini ukijaribu tu unakula mtama, ukijaribu tena kunyanyuka uende mbele unakula rungu, ukijaribu tena unapigwa nyundo ya kichwa mpaka unazimia. Alafu unabaki kujiuliza kwamba what's going on kwenye maisha yangu jamani, mbona kama mambo bwana nakuwa kama nimerogwa. Lakini si kurogwa, sometimes unakuta ndo hivyo katika familia yenu ninyi ni watu wa kufeli tu. Sasa usipoelewa ile tatizo na kukatakata hiyo minyororo ya ukoo, basi wewe ujijue utaishi katika maisha hayo mpaka mwisho wa uhai wako, yani mpaka kwenye ile pumzi yako ya mwisho. Lakini kama wewe ni spiritual person, basi unaweza ukatafuta namna ya kuweza kujiondoa katika hiyo bloodline ambayo upo, ambayo inakusababisha wewe kupiga mark time pale pale kila siku, uko pale pale, hueni mbele urudi nyuma, unapata tu hela ya kula ugali, huna maendeleo bwana, ukijaribu madili yako yanabuma. Kwa hiyo hivyo vitu vinasababishaga, na kuna hawa wenzetu ambao wamebarikiwa, hawana tena laana za ukoo, hawana hawa. Na vile vile nikukumbushe kwamba Nandy ni mtu wa maombi, Nandy ni mtu ambaye anapenda sana ibada, na tumeona mara kadhaa akiwa anahudhuria ibada kwa Mwamposa, lakini pia tumeona Mwamposa akiwa anamwombea mtoto wake yule bwana. Na hapa ndo utaelewa kwamba hata kama katika bloodline yao kulikuwa kuna matatizo na nini, lakini amejiweka vizuri kiroho. Kwa hiyo na wewe pia kama unataka kutoboa, nadhani ujiweke vizuri kiroho. Kama wewe si mtu wa imani ya upande huu, tafuta imani ya upande wako unaona iko sahihi kwako, Kama ni mizimu unaiamini basi nenda kaiombe, kama msikitini nenda kaombe, kama kanisani nenda kaombe, lakini make sure unahakikisha kwamba unajitoa katika ile bloodline ambayo inakutesa ama imeshikilia vitu vyako. Umepata mavifungo vifungo kibao, yani design kama laana hivi. So guys, sitakufunza kila kitu bana. Vingine nadhani wewe mwenyewe tu utatakiwa ujiongeze mwenyewe. Make sure unajiweka vizuri sana kiroho ili matokeo yaweze kuja kuonekana mwilini, kama ambavyo tunaona dada yetu Nandy ametoka mbali sana. Angalia hii picha yake ya miaka kadhaa hapa nyuma tu iliyopita, alikuwa yuko zake hivi kama unavyoweza kuona hapo TBT yake, lakini out from nowhere sasa hivi amekuwa queen huyo hapa. Ni nini? Ni kujiweka vizuri na Mungu, kujiweka vizuri kiroho, kuhakikisha unajielewa, unajitambua, unamtafuta Mungu wako regardless ni Mungu yupi. Sasa kama uko katika Mungu ambaye sio wa kweli, basi ujue tu utaendelea pia kupiga mark time, lakini kama uko kwenye Mungu wa kweli utatoboa tu. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Usiache kuendelea kusubscribe. Bye bye.